Mpaka waongoje usiku, mkitaka kumchukua muongoje usiku.
Mimi najua hiyo mambo.
So mpigie simu, turekodi hapo nje sisi tuende. Kwa najua kishatoa mwili.
I'm Masolo Kofi Levy, being the firstborn of the second wife of the deceased Evans Nambafu Masolo, who is being exhumed here right now. There were some issues which the brothers of my father, the sisters and other people gone against us, kuwa sisi ni familia ndogo, so they took our land belongings, wakachukua vitu zetu za shamba, hatuna stakabadhi yoyote na wameweza kukatalia. That is why we have decided to exhume this body. Apart from that, we had agreed that the body should be buried at Nasusi, which is in Kimilili. Even the burial permit states that the body should be buried there, the final residential of our lovely daddy, Mr. Evans Nambafu Masolo. And the funny thing is that they buried the body of our father without our presence, and they buried it at night, which we were not happy as a family. I really wonder why they were malicious to my father, and he was a grown-up person with respect, with due much respect, but they refused to comply with his wishes. More so, apart from that, my daddy has been going treatment at Optimum Hill, Webuye. He was ambulated the leg because he was suffering from diabetes, and that caused his left leg to be ambulated, and the parts were buried at Nasusi. This part should be buried, even he allocated the place to be buried. That is the reason we have exhumed this body. Acho ninaweza zungumza kwa familia yetu ni kuwa tunatakana tukuwe na ushirikiano, tukuwe na upendo na tufanyie baba kitu ambacho alikuwa anahitaji. Lakini sisi tukikuwa na mipaka, ndugu zake wakimzika usiku, even as a family member I'm not happy because the deceased has been coming in dreams saying that my son, this is not right. What you have done, what they did to me is not pleasing. And the reason of that, kindly exhume my body back. I want to come back home.
Nimekawakataza wacha usiku ufike, kwa maana sisi ni Waafrika na tuna kimila yetu wa Afrika ambayo inasema mtu over 80 years hawezi kuchimba kaburi yake saa hii, wakati wa saa hii hapana, usiku. Nilisema ongojeni usiku ndio mchukue mwili muende naye. Na tena the will ya mzee inasema nini? Inasema awekwe hapa au aende kwa second wife. Hiyo kaburi ingine ni ya bibi mkubwa, na walifunga ndoa, ako na marriage certificate. Nani anatakikana asike huyu? Mzee mwenyewe aliongea kwa watoto akasema asiko hapa, na huyo mtoto ameuza huko shamba, amemaliza fiu, amekuja kuchokosa. Angalia boma vile liko, watoto wako, lakini watoto wako nje, hatujui penye watoto wameenda.
Naitwa Tobias Wanjala, mkaaji wa Kakimanyi. Kulingana na kimila na desturi ya Waluhya, bibi mkubwa ndio anashika bwana yake, na hii maneno ya kila saa au bibi wadogo kwenda ati wanaenda kwa serikali wakuje wafanye nini? Waharibu maneno ya mzee maneno mkubwa. Mzee huyu mzee ameshikwa kwa boma yake, bibi yake mkubwa ameshikwa hapa. Sasa hii maneno ya serikali kuenda kuanza kufuatilia maneno ya bibi mkubwa, wache wakuje serikali iende kwa desturi ya kimila. Bwana naye nani atamzika na iwe kipengele. Hii maneno ya kwenda kuzika mzee tena wakuje wafufue, serikali kama inataka jukumu iende itengeneze hii katiba yenye tunaona hii.
Kimila ya Wabukusu kuanzia kitambo, Ilikuwa mzee mwenye boma akiaga anazikwa kwa bibi mkubwa.
Si baba yake haoni hiyo, si sasa si mwili ya baba yake. Nini wanahitaji nini chinyende kwa Kiswahili wanahitaji
Ni manyende.